Nionyeshe kenye uliandika wewe.
Sani.
Eh?
Hata si hiyo.
Ni gani?
Hello.
Yes.
Mambo.
Poa.
Mambo. Umependeza.
Asante.
Naweza kaa huku?
Unaweza, hamna shida.
Oh, ngoja nikae huku katikati. Umependeza bana. Sasa nyinyi ndo mnasomea udokta eti?
Yeah, hata leo tulikuwa na mtihani.
Mlikuwa na mtihani? Mimi ndo nimemaliza. Nipo tu.
Hata sisi tupo tu.
Okay, wewe unaitwa? Unaitwa nani?
Una shida gani na jina langu?
Ah, hamna bana. Sasa unajua wewe, unajua ukiingia mahali kama wewe ni fresher.
Ah, nimezoekea kwa shule.
Wewe si fresher? Oh, nikurudia.
Eh.
Oh, pole pole. Unajua baadaye utapita. Wewe unaitwa? Cynthia? Oh, okay, mimi naitwa George.
Uh-huh.
Na naitwa George 254.
Ati church?
George 254.
Unaweza tuambia hiyo 254 inamaanisha nini?
Yaani ni comedy. Mimi nakuwaga comedy sasa jina ya stage najiita George 254. Hiyo ndio jina ya stage.
Oh, hiyo stage yako yani inakaanga wapi?
Amna, sio stage eti inakaa mahali fulani. Yaani jina ya kuingia yenye unaweza ingia stage ndio uanze kuongea na watu. Ama ndo unaanza kuwa entertain.
Oh, mimi nilikuwa nafikiria ni stitch ya gari.
Amna, si stage ya gari. Ai, gai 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 gai. Oh, by the way, sasa tuingie tu kwa kitu yenye ni ya muhimu. Sasa mimi nimewambia naitwa George, lakini si kwa ubaya madam. Hujaniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Victoria.
Victoria. Wow, jina zuri kama wewe. Huoni venye umependeza?
Eh, najua.
Hata hilo jina lako eh. Wewe umesema Cynthia. Oh, Cynthia. Sasa mimi nilikuwa nasomea engineering hapa.
Eh?
Yeah, by the way, niwaambie tu kweli, nilikuwa nasomea hapa engineering lakini nimemaliza. Saa hii nimekuja tu mambo na clearance huko. Na unajua hii shule walikuwa wananiamini sana. Mimi ndo nilikuwa napita. Hata hiyo basi yenye mnaona hapo mmeiona? Hiyo ndio
Eh, tushaiona.
Eh,
mimi ndo nilipewa zawadi.
kweli.
Hiyo basi ni yako.
Mimi ndo nilipewa zawadi.
Hebu niambie vile ulifanya mpaka ukapewa hiyo zawadi ya.
Nilipita mtihani. Sasa tulifanya mtihani, unajua walileta shule nyingi nyingi hapa. Wakaleta Kisii University, wakaleta Maseno University, wakaleta Kisumu, wakaleta Pwani University, Nairobi. Halafu sasa tukafanya mtihani, mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Msinione hivi hivi.
Hata mimi sasa nimeamua.
Umeamua?
Raundi hii nakuwa wa kwanza.
Utasoma? Sasa utasoma?
Eh.
Wow. Sasa unajua mimi napenda mtu anasoma. Ndio sababu hata wakati nimeenda kwa wale watu wamekaa huko, nimeona tu wale watu ni mchezo tu wanafanya, hata sikutaka kukaa huko. Lakini kaangalia hapa, nikaona nyinyi mnasoma tu mko serious, nikasema hao watu wanaweza kuwa wanajielewa.
Yenyewe watu exam yenye hata yenye exam yenye tulifanya.
That's why nimekuja nimekaa hapa.
Ah, hii lazima lazima.
Mnaona mnapita hiyo exam.
Yeah.
I saw hivi umeona ukipita. Ngoja nitusikie hapana, pikipiki hujui kuendesha na kununulia gari.
Mimi najua kuendesha vyote.
Gari?
Zote.
Sasa wewe siwezi kukununulia gari juu wewe nikwambie kitu nitakununulia. Oh, kuna ndege niliacha huko na nikeroka. Hiyo ndo nitakupea.
Ah, mimi sitaki ndege, nataka ile tractor ya kulima barabara.
Ah, sasa unanirudisha down bana. Sasa surely tractor surely. Tractor surely. Sasa unajua mimi by the way mimi umeona wakati nimaliza hapa waliniandika kazi kwa sababu nilikuwa nimepita, walinipea kazi.
Kazi gani?
Nilipewa engineer, mimi ndo engineer wa hii Kisii yote. Umeona Kisii nzima?
Eh.
Mimi ndo engineer wa automotive, mimi ndo engineer mkubwa kwa sababu najua nilipita mtihani. Hata ile basi ya hii shule mmeona saa hii imeandikwa jina yangu kwa hiyo basi, lakini hiyo jina huwezi iona, iko chini, iko kwa engine.
Eh.
Hiyo jina yangu ya gari, hiyo gari kwa engine.
Niende ni check.
Sasa huwezi fungua engine.
Tatufungulia.
Ah, sasa unajua tutafungua kama iko na makosa. Sasa kitu tutafanya, umeona hiyo gari ikitaka kutoka kwa gate, tunatega mwiba hapo. Alafu hiyo gari ikipita, ichomwe na mwiba ndo walete garage tuifungue.
Tutatoa wapi hiyo mwiba?
Kuna jina yangu hapo ndani imeandika Engineer George 254. Ukweli hivi na siwafichi. Ukweli, ukweli.
Ah, sawa.
Sasa hapa umetoka kwa mtihani na niko sure hamjakula, si ndio?
Eh, tumemaliza mtihani na eh.
Niko sure hamjakula. Sasa mnaweza kula nini?
Ukiweza nilia mokimo inaweza kuwa sawa.
Mokimo sasa unajua shwari. Si, mokimo ni shilingi ngapi huku Kisii? Unajua mimi huaga naenda kwa hoteli yenye labda wanaweza uza kitu kama mbuzi mzima. Wewe unaweza kula mbuzi mzima?
Ah, hiyo ni kidogo kwangu.
Mimi nakulaga mbuzi mzima, imagine. Yenye imechomwa chomwa imekata.
Mimi ni kichwa tu
Kichwa cha mbuzi ndio unakulaga.
na miguu.
Lakini nimeuliza si kwa ubaya, nyinyi ni watu wa wapi? Juu umesema mokimo kichwa cha mbuzi surely. Msichana anakulaje kichwa cha mbuzi surely?
Mimi natoka huko Kisii.
Kisii?
Yeah.
Kisii maeneo gani?
Nyamira.
Nyamira. Ai.
Eh, bana mimi natoka South Korea.
South Korea.
Eh.
Okay. Sasa fanya aje? South Korea juzi nilikuwa huko by the way.
Eh.
Nilikuwa nimefuata mzigo wa garage huko, nilikuwa South Korea. Hata kuna ingine nilibakisha huko. So unaishi South Korea pande gani?
Eh, unaona ukifika stage, uteremke hivi, uende hivi, utapata njia ingine inaingia hivi. Hapo hapo.
Inaweza kuwa ni ukweli lakini sasa hatuwezi jua. So nyinyi ni saa ngapi juu unajua kuna pesa nategea. Kuna pesa nategea mtu fulani anafaa kutuma. Kuna pesa nategea. Ni saa ngapi? We, unaweza jua kuona hii saa ni saa ngapi?
Leta
Hii
Eh.
mimi najua, mimi najua.
saa ni ya dhahabu, imagine. Hii saa ni ya dhahabu.
Yeah.
Alafu unajua ukiishika, hufai kuiguza.
Oh.
Ukiiguza kama si mwenyewe inasimamaga. Inasimama.
Oh, wacha niangalie.
Eh.
Inasimama.
Saa ni saa